Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Kubwa sana Kenya kuliko Tanzania.
Yes, iko hivyo, ni wazi kabisa. Yaani ni mtu ambaye nikivuka mpaka nikienda sehemu kama Kenya, mara nyingi sana mapokezi yanakuwa tofauti kabisa na ilivyo kwetu Tanzania. Actually kwa hapa Tanzania pia kuna sehemu ukifika nini watu wana respect na mnafanya show. Nimefanya tour, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 5. Nilifanya tour, ilikuwa mimi na K2GA tumefanya tour ya kanda ya Ziwa na mapokezi yalikuwa tu makubwa.
Okay.
Yeah.
Kanda Ziwa mlienda wapi na wapi?
Kanda ya Ziwa nafikiri tumepiga Mwanza, tumepiga Kigoma, tumepiga Geita, Kahama, Katoro, kote huko tulipiga.
Ikawa chakatuchaka.
Hiyo haikuwa chakatuchaka.
Okay.
Unajua chakatuchaka ni zile ambazo zinakuwa sio show rasmi.
Okay.
Lakini za kwetu sisi zilikuwa ni show rasmi kabisa na zimepostiwa. Na baada hapo pia nikatoka nikaenda mwenyewe, ilikuwa ni kusini Mbeya, nikapiga Mbeya show kama zangu mbili nikarudi.
Kama hiyo mlioenda na K2GA mkarudi hivi, tuliona Rich Mavoko alivyofanya ya kwake, alituonesha the bag. Akasema jamani, msichukulie chakatuchaka issue, huku kuna pesa ya kutosha. Labda hiyo tu mliofanya na K2GA kama milioni ngapi vilikuja kwenye mkoba hadi mnafika Dar?
Kiukweli kabisa siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu by that time kwanza nilikuwa nafanya kazi na watu ambao tulikuwa tuna makubaliano nao ya kufanya kazi. Ujue hata kama ni chakatuchaka maana yake kuna watu wana manage. Huwezi kuwa msanii ndo unaenda front.
Okay.
Which means kwamba nyuma yako kuna watu wanafanya kazi. Wao ndo walijua kwenye begi kuna kiasi gani, lakini kiasi ambacho mimi nililipwa nilichokitaka ndo nilichokilipwa.
Okay.
Kwa hiyo sijui kwenye begi kulikuwa kuna bei zaidi au walipata hasara au faida, sijui.
Okay. Hapo umezungumzia kufanya tour na K2GA ambayo mlienda huko kanda ya Ziwa. Lakini hatujawahi kusikia Sentano amefanya kazi na msanii yeyote wa Kings Music. Hata kuona studio kwamba kidesign kama watu wa hisia kuna collab inakuja. Ilikuwaje Alikiba akakubali kukukabidhi K2GA mwende mkafanye tour wakati hamna hata wimbo wa pamoja?
Nafikiri imani yake juu ya muziki wangu ndo kitu pekee. Mimi mara nyingi nimeinvest kwenye muziki tu. Sina matukio au kusema kwamba ni mtu wa kuposti sana. Hata kama watu wanafuatilia posti zangu mara nyingi, yani naweza kukaa muda mrefu sijaposti na nikiposti ni muziki basi. Zaidi hapo nitaposti vitu vya watu wengine kushow love na nini. Kwa hivyo behind the scene mimi na maelewano mazuri sana na kila msanii. Kwa hivyo hata nikikaa chini nikichora draft yangu na mtu akaona inampa faida, lazima atanikabidhi msanii wake kwa sababu kitu ambacho namuelekeza ni draft ambayo hata yeye anapata. Kwa hiyo hata yeye ali kunikabidhi K2GA au kusema kwamba okay, wewe na K2GA mnaweza mkafanya nguvu na mkafanya kitu na kaleta kitu, ilikuwa hivyo.
So you guys after kwenda kufanya hiyo tour na kurudi Dar, hamjaona kwamba kuna kitu ambacho mnastahili kufanya nyi wawili kama Sentano na K2GA?
Kwa bahati mbaya sana sisi kama wanamuziki huwa hatuwezi kuongea tu kwenye mic kusema kwamba tumefanya au hatujafanya, lakini nafikiri watu tujipe muda and then mara nyingi siwezi hata nikasema nina nyimbo ngapi ndani. Naweza kusema nina nyimbo 500 leo hii, lakini ndani kiukweli nikaa na nyimbo 6. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua either nilirekodi au sikurekodi. Watu wasubirie project zinavyotoka ndio watajua kwa kumbe kile tulichokiona nyuma matunda yake pia ni haya hapa. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu ni bure kwa sababu naweza kusema kwa kiwango fulani K2GA amenitangulia sana kupata platform kuliko mimi. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni nafasi ambayo niliichukulia kiuzembe kinamna hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, Sentano ndugu yangu, familia yenu kuna mambo ambayo tunayasikia chini kwa chini. Sasa watu wanashindwa kupata ukweli na mashabiki wanataka kujua kipi kinachoendelea. Tunamuona Nicole yupo karibu sana na studio za Mocco Genius, na wewe kama familia ushindwe kujua kipi kinachoendelea, na stori za mtaani zinasema kwamba Nicole ndo bebe la Mocco Genius kwa sasa. Just waambie mashabiki ambao wanakutazama Sentano. Alafu kitu kimoja ambacho nakukubali sana, we ni mkweli. Kwa hiyo ndugu yangu, twende katika ukweli, kipi kinaendelea?
Itakuwa surprise sana, sikutaka kulizungumzia sana lakini mimi na Mocco nafikiri tuna miaka zaidi ya 12 tukiwa pamoja.
Okay.
Lakini unfortunately mimi baadaye nilikuja nikatoka pale kwa bahati mbaya. Naweza kusema kama miezi 4 iliyopita niliondoka pale, na kwa sababu na mambo ya kifamilia, naishi kwangu, naishi yani nina watu wananitegemea, sija focus sana kujua yeye maisha yake yanaendaje sana. Kwa hiyo hata mimi naishia tu namuona, lakini siwezi kukaa nihoji oya huyu nani, kwa sababu yule ni mtu mzima unajua. Kwa hivyo mimi picha yani mimi na watu wanaoona, mimi na wao La kwetu hili moja, yani kama wao wanavyoona na mimi ndo ninavyoona.
Moja.
Kwa hiyo swali hilo nafikiri inaweza likawa zuri kwa Moko mwenyewe au Nicole.
Okay, umeondoka pale. Okay, umeondoka pale mna tofauti aidha bado you guys mko poa?
Sisi sidhani kama ni tofauti isipokuwa ni kukua, kwa maana kwamba mimi na Moko kwa kukaa tu nyumba moja chini ya bati moja tumekaa nafikiri tangu 2017 tumekaa nyumba moja. Kwa hiyo ukafikia wakati ambao na mimi naona okay, sasa hivi inabidi nijitenge pembeni kwa sababu nishakuwa mtu mzima sasa, na Moko pia ushakuwa mtu mzima, inabidi tujipe nafasi pia. Ikiwezekana hata mtu akitaka kuanzisha familia yake iwe ni rahisi kufanya hivyo. Yeah.
Ikiwezekana Moko awe huru kuenjoy na Nicole.
Ikiwezekana Sentano hata aoe labda.
Okay. Basi bwana Sentano, sisi tukushukuru, tumepiga story kwa muda japokuwa si mwingi, lakini hatuwezi kumaliza maneno yote leo.
Bwana nashukuru sana.
Kesho nayo ni siku, tutakutana, tutapiga story kwa mara nyingine. Tusubiri kula keki ya Angela.
One love. Bwana nashukuru sana sana.
Asante.
I can make that sunrise in the west side. I can make you shine bright from the inside. If I have to do it for you, yeah. God bless the day you were born, 'cause baby when you show things come alive, just start to dey glow. And so I sing this for you. Oh my birthday, happy birthday, happy birthday.
Imesema
I gonna sing out to you every day.
wote twende sema now.
Happy birthday, happy birthday.
Ababa wena.
I gonna sing out to you every day, every day, every day.
Kaka Beka. Asante. Wow, wow. Wow, wow. To the now, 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 to the now.
I can make that sunrise in the west side.
Unaenjoy happy birthday maji eh?
I can make you shine bright from the inside.
Wow.
If I have to do it for you, God bless the day you were born, 'cause baby when you show this come alive, just start to dey glow.
Naitwa Angela Night. Wewe.
And so I sing this for you. Oh my birthday, happy birthday, happy birthday. I gonna sing out to you every day. Happy birthday, happy birthday. I gonna sing out to you every day, every day, every day.
Oh yes, thank you Mr. DJ. Thank you. Bwana tayari.